Ndo ikamponza akajikuta yeye kakiacha chombo katikati ya njia. Mimi nilikuwa na kajirani na mzee, nyumba ya mzee Mtemvu, nyumba ya mwanaye akina Abasi alikuwa mbunge. Sasa jioni nikifika pale tukizungumza sana mzee Mtemvu, basi nilikuwa namwambia mzee Mtemvu, kuna lawama sana kwa wenzako kuwa wewe uli jump ship. Unajua ku jump ship? Yani safari haijafika unakimbia. Anasema kibaraka. Nini? Nini? Mimi kibaraka? Unajua Mtemvu na Nyerere wakuzungumza kwa miaka 40 mpaka Mtemvu anaingia kaburini hakupata kuzungumza na Nyerere.
Baada ya ile 50 ya naam.
Baada ile Anasema mimi kibaraka, anasema na mimi namchokoza tu ya. Anasema kibaraka Nyerere, hii ndio kibaraka. Kwa sababu karudisha nchi kwa wale wale ambao walikuwa tukandamiza sisi. Iko hotuba alitoa University of Leipzig kabla ya uhuru, nadhani kwa mwaka 60. Kwenye kitabu nimeiweka hiyo. Anasema bwana, hakuna uhuru hapa, hakuna uhuru kwa sababu TANU na Nyerere watarudisha madaraka kwa wale wale waliokuwa wakitupiga vita sisi katika ukoloni.
Kwa hiyo baada ya harakati zile, mkutano wa Tabora ukafanyika na kilichotokea ndio.
Hakwenda Nyerere, hakumpeleka, akampeleka Zuberi Mtemvu, angevuruga mkutano. Kajua Mtemvu ni kijana hapa, atatuharibia mkutano huu. Akamwambia Mtemvu, anadisia mwenyewe, anasema Nyerere akasema, Zuberi, sikiliza, hatuwezi viongozi wote tukaondoka makao makuu, kuna mtu hapa atakaa kae mtu hapa mwenye mamlaka bwana, ubaki wewe. Manake wakati mwingine you wonder, Zuberi smart as he is, hakuona hii. Hii hakuona kweli bwana, akaona kweli lazima bakia kiongozi mwenye mamlaka, akabakia pale. Sasa walipokwenda Tabora, ule mkutano ulipoanza zilikuwa ajenda 60. Ushakuta mkutano wa ajenda 60. Zote watu walikuwa wataki za ajenda, pia hiyo imepita bwana, imepita mpaka ifike ajenda ya kura tatu sasa hivi. Sasa ndio pale wakaanza kutekeleza ule mkakati uliofunga kule Tanga baina ya Nyerere, Mzee Sembe na Hamisi Kheri. Hapo ndio kwamba kitu kingine. Unajua TANU ilikuwa na influence kubwa sana Waislamu. Kubwa kubwa, hujapata kuona wewe. Kiasi ambacho baada ya kumaliza ile kuweka ule mkakati, wakasema kuambia mheshimiwa, juu ya haya yote lazima sisi tufanye kisomo. Nyerere katika pita pita zangu mimi za harakati katika research na kitabu cha Abdi, amefanyiwa visomo ambavyo mimi nimevikuta watu wanakadiria tulimfanyia hiki ni vitatu. Walifanya kisomo hapa Dar es Salaam maarufu ya mwenyewe kakadithia, akafanyiwa kisomo kingine Lindi kwa Sheikh Yusuf Badi, yote kumwomba Mungu wa hili jambo letu, Waingereza hawa wana nguvu sana, Mungu tusaidie tuwashinde Waingereza watupe nchi yetu sisi. Na cha tatu walichofanya Mnyanjani Tanga kwa ajili ya kura tatu, specifically tumefanya kwa ajili ya kura tatu, kuwa hili ni gogo limetukalia mbele, tulivuke sisi tuchukue nchi. Maana wale walijua tukishakwenda sisi kwa kupiga kura sasa ndio tushapewa mandate sisi ya kupiga kura ya kuchagua viongozi, tunaondoa Waingereza, wanaondoka hawa. Walishajua hiyo, si kama wenzetu kwa wajui. Sasa mwalimu akasema, bwana, mimi naomba nijiuzuru mwenyekiti, nimpishe Mwalimu Kihere ya mwenyekiti, kwa sababu mimi nataka nina mimi niwe nachangia katika hii, siwezi kuchangia kwa mwenyekiti. Ah, imepita hiyo, imepita hiyo. Mwalimu alikuwa sema kitu akampinga, wakimwamini sana TANU. Sasa akasimama pale Mwalimu Kihere, go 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 go, oda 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 oda. Haya, Sembe unasema nini wewe? Sembe akasimama pale. Asema mimi bwana nasema TANU ingie kwenye kura tatu. Allahu Akbar. No. Ananiletea mzee Sembe, tumekaa nyumbani kwa siku alifurahi alipomwambia kamera kwa katika habari za TANU. Kanunulia na soda, kaweka stuli pale, kakaa pale na kanzu yake na kofia, anaenda hadithia. Tumetulia kwenye sitting room yake. Anasema watu wanavuta Viti vile meza huyu msaliti huyu, zogo bwana, zogo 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 zogo. Mwalimu Kihere akasema jamani, mimi naahirisha kikao mpaka kesho. Maka alisimama Jumanne Abdalla. Jumanne Abdalla huyu alikuwa Kadiani. Wewe unajua Kadiani? Kadiani ni sekti moja ya Uislamu. Unajua Kadiani?
Hapana.
Kadiani wanasema Mtume Muhammad sio mtume wa mwisho, neno ni jambo kufuru kwa Waislamu. Sasa yeye alikuwa katika sekti hiyo na ni hodari sana kwa kusoma. Unajisikia tu kwamba wewe bwana unakwambishi kama Kadiani? Akasimama akaanza kuzuka, wewe kibaraka nini nini nini. Kukaa kanyosha mkono Bhoke Munanka kutoka kanda ya Ziwa, na kanda ya Ziwa palikuwa naona chama wenye nguvu, akina Saadani Abdul Kandoro hawa. Watu walikuwa staarabu, akina Bomani hawa. Hao ndio walikuwa viongozi wa kutuliza watu. Akatizama akasema nani, nimemtaja hapa nani huyu Bhoke Munanka. Vile vile akapiga nyundo. Ikaahirishwa kikao. Anasema, ananiambia mzee Sembe, sasa mimi najua TANU ishavunjika, hatuna chama. Hali hili aliyoiona ile mudi ya watu, jua chama ndio mwisho. Na pale kama chama kingevunjika pale, akina Sheikh Suleiman Takadiri mkuu kwao na Mwalimu Nyerere angebakia na watu wake, kwa sababu walikuwa wanaathirika sana na sheria zile ni Waislamu. Watu wengi wanaogopa kuwataja Waislamu kwenye harakati kule uhuru, lakini ndio walikuwa mstari wa mbele. Huu ndio ukweli. Na siku zote mimi watu wananitukana, wananikasirikia kwa kusema, lakini hii ndio historia yetu, hatuwezi kuifuta. Siku ya pili mkutano umerudi kwenye mkutano, chumba cha mkutano. Tena walifanyia parish hall pale, hall ya kanisa Katoliki pale nani Tabora. Mwalimu akasema, mwalimu ana kipaji sana cha kuzungumza. Akatoa mfano wa mkulima hodari aliyelima shamba, mazao yakamea vizuri, umefika wakati wa kuvuna sasa. Lakini ile ile kwenye shamba lake lazima apite mtu ambao limejaa tope, na akipita pale lazima achafuke ndo akavune. Sasa nauliza, sema jamaa, huyu mkulima huyu ataacha kuvuna kwa sababu tu atachafuka? Sema haiwezekani. Hatapita na kwenye tope ile, atakwenda kuvuna mazao yake, akimaliza anakoga, anarudi kwenye usafi wake. Akasema ndio hii, ndugu zanguni, kama sisi hatukuingia kwenye kura tatu, kulikuwa na chama cha Waingereza cha wazungu, United Tanganyika Party, ambaye mwenyekiti wake makamu alikuwa Sheikh Hussein Juma, mzee wa Kimanyema huyo, prominent sheikh. Ikabidi sasa wapige kura, nani wanataka kuingia kwenye kura tatu? Zilikaribiana. Kwa hiyo unaona mjadala ulikuwa mkali. Sasa baada ya pale wakaamua mwalimu apeleke siku zile telegram. Sasa mzee Mtemvu ananarudithia, anasema niko ofisini, alitoa telegram. Telegram siku zile watu wa posta wanakuja na baskeli pale kutoka Tabora. Anafungua Mwalimu Nyerere anamwambia Mtemvu, Secretary General, watangazie Watanganyika kuwa TANU naingia kwenye kura tatu. Ah! Hao wanaingia kwenye kura tatu. Basi mzee Mtemvu ana dramatize. Ha! Huyu Nyerere anaingia kwenye kura tatu hawa? Pale pale akadraft na telegram na jiuzulu chama na akafungwa chama chake African National Congress. Ofisi yake mimi nakumbuka nilikuwa mtoto nikipita pale mtaa wa Nyamwezi, mpaka leo nyumba iko ya ghorofa moja. Sasa baada ya pale ikawa ikatengenezwa kamati ya kupita nchi nzima hii kuambia wananchi yaliyotokea Tabora na umuhimu wa watu wale ambao wana sifa kujiandikisha. Sifa zenyewe zilikuwa kwanza, upige kura, umpige Mwafrika, umpige mzungu, maisha Mwafrika, uwe na kisomo mpaka darasa la 12, alafu akashusha mpaka darasa la 10, alafu uwe na kipato cha paundi 400 kwa mwaka, na uwe na kazi ambayo Inafahamika, sio dobi unapiga pasi pale useme wewe utakupiga kura. Hiyo ndio ilikuwa ikiwakera tano mayao, na hizo ndio kazi zao wao, watu watano wao, Baba Kabwela. Sasa vipi waseme kuwa hawawezi kupiga kura? Ha? Basi hiyo kamati alikuwepo nadhani Sheikh Suleiman Takadiri, alikuwepo nadhani Bibi Tambaza, Mwalimu Nyerere mwenyewe, Titi Mohamed, Idi Faizi Mafungo. Haya majina nikutajia mengine hujapata kwa sababu historia yetu hatujaiandika. Ikapita kote. Nikazua balaa kubwa. Kura tatu.
Na baada ya hapo nini kilitokea sasa baada ya kuanzisha? Aliendelea Zuberi Mtemvu au kwa sababu ndio
NC inaitwa Congress Mwamba Usiovunjika. Ndio ilikuwa nani, ndio ilikuwa kama nani kibwagizo chao. Na walikuwa na nyimbo yao, Congress Mwamba Usiovunjika. Congress inaendelea. Inaendelea mpaka ilipokuja, lakini ilikuwa ukienda kwenye kura Congress haipati kitu. Maana kura tatu ikazua chama kingine, All Muslim National Union, AMNUT, cha Waislamu wa Tanganyika. Hii ndio ilitia hofu watu kuwa kuanzisha chama kwa misingi ya dini. Hii ilitia sana hofu. Lakini wazee wetu walikuwa watu makini, walipiga vita AMNUT mpaka ikafa. Maana ilikuwa si kama serikali haikupiga marufuku, lakini ilifika wakati AMNUT haipati kura yoyote. Congress haipati kura yoyote. Sasa jamaa 65. Sasa mbona hapa tuko wenyewe tu, si bora tuwe chama kimoja? Kwa hiyo tukawa kama chama kimoja. De facto.
Sasa Zuberi Mtemvu baada ya hizo harakati kuelekea kupata uhuru sasa alishirikiana vipi na wenzie au nini kilitokea?
Baada ya uhuru mzee Mtemvu tena akafade away, hakurudi tena kwenye siasa. Ndio mwisho wake. Ndio mwisho wa maisha yake ya siasa.